Ona katika video hii pembeni yako kushoto kabisa, video inayoonekana ni kijana Hashim Ali ambaye inaelezwa kwamba amefanyiwa vitendo vya kikatili na mbunge wa Babati mjini. Tuhuma hizi nzito zimekuwa zikimkabili mbunge wa Babati mjini, na katika video hiyo Hashim Ali alikuwa akifanyiwa mahojiano, ambapo katika mahojiano hayo sauti inayomfanyia mahojiano ni sauti ya mwanamke, na mpaka hivi sasa inadhaniwa kwamba anayemfanyia mahojiano pengine akawa ni mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul. Mambo yameendelea kuwa mazito kwelikweli baada ya video hii kuvuja, ambapo wengi wameonyesha kukasirishwa na hiki ambacho kinaendelea. Kama unavyomwona kijana anarekodiwa na anaonyesha wazi kabisa namna alivyokosa amani katika eneo hilo, lakini wengine wameenda mbali na kuhoji yeye alikuwa anamhoji katika mazingira ambayo pengine usalama wa kijana ulikuwa ni mdogo kama nani. Ubunge haitoshi kufanya kwamba awe juu ya sheria, na kuachia mwenyewe video hii umsikilize mwanzo mpaka mwisho namna ambavyo mahojiano yalikuwa yakifanyika.
Tuma na nani?
Martin
Kufanya nini?
Kama nilete hii dawa.
Wapi?
Ali.
Ili iweje?
Hii biashara ya magari yote ya mie kule.
Aonyeshe na dawa yenyewe.
Onyesha hiyo dawa ishike mkono mtu huyo.
Pia.
Ulituma tangu mwezi wangapi?
Alinipa siku nyingi.
Siku nyingi. Kama hizo amekupa ngapi?
Ndio hii tu moja.
Usinitanie basi ndugu yangu, sisi tunaheshimiana.
Ni kweli tunaheshimu.
Kwa hiyo ikawa unaweka kwenye nini? Unamwaga asubuhi, mchana, jioni. Ulikuwa masharti gani?
Ni kumwaga tu hivyo asubuhi, mchana.
Eh?
Ni kumwaga tu asubuhi, mchana, jioni.
Ulikuwa unamwaga wapi na wapi, maeneo gani?
Sikuwahi kumwaga.
Alikwambia mwage wapi na wapi?
Eneo la uwanja.
Eneo la uwanja.
Na nalala hapa pale. Unaona sasa jamani.
Kwenye parking ya maana gari inapopaki ndio pale kwa mwanzo.
Eh?
Kwa lengo lipi?
Kwa magari yote ya
Kwa hiyo umekuja hapo ukadanganya majina yako. Unaitwa nani wewe?
Johnson, hilo ni jina langu na
Wewe unaitwa nani?
Ulipokuja ulisema unaitwa nani?
Hilo hilo.
Lakini unajulikana Nani?
Majina yako ni nani na nani?
Ule.
Umezaliwa wapi? Majina yako nani na nani?
Naitwa Hashimu Alfimu.
Kwa
Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ametoa msimamo na ni hatua zipi ambazo zinafuata mara baada ya mbunge wa Babati mjini kutuhumiwa kwa tuhuma nzito za ukatili kwa kijana Hashim Ali. Lakini pia Umoja wa Wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi UWT umejitokeza kuzungumzia tuhuma zinazomkabili mbunge wao wa Babati Pauline Gekul. Sakata la mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kuhusu tuhuma za kumfanyia ukatili kijana Hashim Ali limezidi kupata sura mpya baada ya Umoja wa Wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi UWT kutaka hatua kali zaidi zichukuliwe. Aidha, umoja huo umempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua yake ya kutengua uteuzi wa Pauline kama naibu waziri wa Katiba na Sheria. Katika taarifa yake kwa umma aliyoitoa Jumatatu ya Novemba 27 ya mwaka 2023, mwenyekiti wa UWT Mayer Chatanda amesema umoja huo umepokea kwa masikitiko tuhuma zinazomkabili Pauline na kupinga vikali vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Chatanda amekwenda mbele zaidi na kueleza UWT haitamvumilia kiongozi yeyote mwanamke atakayefanya ukatili wa kijinsia, huku wakiwakumbusha viongozi wanawake kutekeleza majukumu kwa kuzingatia viapo vyao, maadili ya uongozi na utawala bora. Sisi UWT tunazunguka nchi nzima kupinga ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili, hivyo tunapinga vikali kitendo hiki, na endapo tuhuma hizi zitathibitika, hatua stahiki zichukuliwe na Adhabu kali itolewe dhidi yake. Ameyasema hayo Chatanda. Mwenyekiti huyo ametumia fursa hiyo kuviomba vyombo vya dola kuharakisha uchunguzi wa tukio hilo ili kuleta imani kwa wananchi. Tayari jeshi la polisi limeshaanza kuchunguza tukio hilo, na leo Jumatatu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara George Kitabazi amewataka wananchi kuwa watulivu wakati wakiendelea na uchunguzi dhidi ya ukatili huo. Wananchi wawe na subira, waache jeshi la polisi lifanye kazi, na niwahakikishie litafanya kazi kwa kuzingatia uweledi na uadilifu ili haki itendeke. Tunaomba watu watupe nafasi tufanye kazi yetu. Hakuna mtu yeyote aliye juu ya sheria hapa nchini. Wasijali, tunasimamia upatikanaji wa haki kwa mujibu wa sheria zilizopo. Sakata la mbunge huyo liliibuka Novemba 25 ya mwaka 2023 baada ya kusambaa kwa video mitandaoni ikimwonyesha kijana Hashim Ali akielezea mateso na udhalilishaji aliyofanyiwa na mbunge huyo aliyedai alitoa maelekezo kwa kundi la vijana kumdhalilisha kwa kumpiga, kumwingizia chupa sehemu ya haja kubwa na kutishia kumpiga risasi. Hata hivyo, katibu wa ofisi ya mbunge jimbo la Babati mjini Hussein Ablima, ambaye alisema suala la bosi wake tayari liko polisi likishashughulikiwa kisheria, hivyo akaomba subira. Novemba 27 ya mwaka 2023 jijini Dar es Salaam, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Mheshimiwa Paul Makonda akizungumza na waandishi wa habari kuhusu sakata hilo alisema chama hicho kina kanuni na taratibu kuanzia ngazi ya tawi kwenda wilaya mpaka mkoa hadi kufikia ngazi ya taifa. Tunaweza kutoa taarifa nini kilitokea. Kikubwa kanuni zipo na mamlaka za nidhamu zipo, lakini pia wapo watu wanaohusika na maadili, na kama kutakuwa na jambo litakalobainika taratibu zitafuata mkondo wake. Alisema hayo Paul Makonda. Kwa upande wa polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi George Katabazi amewataka wakazi wa mjini Babati kuwa watulivu wakati wao wakiendelea na uchunguzi wa tukio la kijana huyo. Tunawaomba watu watupe nafasi tufanye kazi yetu. Hakuna mtu yeyote aliye juu ya sheria hapa nchini. Wasijali, tunasimamia upatikanaji wa haki kwa mujibu wa sheria zilizopo. Mambo ni mazito kweli kweli. Sakata la mbunge wa Babati mjini limemuibua katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ametoa msimamo na ni hatua zipi ambazo zinafuata mara baada ya mbunge wa Babati mjini kutuhumiwa kwa tuhuma nzito za ukatili kwa kijana Hashim Ali. Lakini pia Umoja wa Wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi UWT umejitokeza kuzungumzia tuhuma zinazomkabili mbunge wao wa Babati Pauline Gekul. Sakata la mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kuhusu tuhuma za kumfanyia ukatili kijana Hashim Ali limezidi kupata sura mpya baada ya Umoja wa Wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi UWT kutaka hatua kali zaidi zichukuliwe. Aidha, umoja huo umempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua yake ya kutengua uteuzi wa Pauline kama naibu waziri wa Katiba na Sheria. Katika taarifa yake kwa umma aliyoitoa Jumatatu ya Novemba 27 ya mwaka 2023, mwenyekiti wa UWT Maher Chatanda amesema umoja huo umepokea kwa masikitiko tuhuma zinazomkabili Pauline na kupinga vikali vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Chatanda amekwenda mbele zaidi na kueleza UWT haitamvumilia kiongozi yeyote mwanamke atakayefanya ukatili wa kijinsia, huku wakiwakumbusha viongozi wanawake kutekeleza majukumu kwa kuzingatia viapo vyao, maadili ya uongozi na utawala bora. Sisi UWT tunazunguka nchi nzima kupinga ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili, hivyo tunapinga vikali kitendo hiki, na endapo tuhuma hizi zitathibitika, hatua stahiki zichukuliwe na adhabu kali itolewe dhidi yake.
Haya, kufanya ukatili mbaya kama huu kwa kijana alafu ni mwanamke, je, wa kiume wanafanya nini kwa watoto wa kike? Kwa sababu kuna mtu mmoja niliwahi kutana naye njiani akasema, sasa sijajua mimi nifanyaje. Alikuwa amefungwa akaachiwa. Akasema yani sijui nifanyaje hapa, yani nilikuwa nimefungwa, kuna mtu mmoja kaniambia kwamba bwana, usiponikubali na kufunga, na ni kweli nikakaa jela miaka kadhaa kwa sababu tu nilimkataa mtu. Sasa angalia ukatili kama huu unaoendelea duniani. Mimi tu napiga kelele, mtoto wangu ameuawa, sijui mume wangu amefungwa, makelele mengi sana. Ukatili unaoendelea jamani kwa watu, usiombe ya kukute, na hususan ukiwa kwenye mamlaka, ukiwa kwenye ngazi fulani za uongozi, unaweza ukasema hakuna ukatili wowote unaofanyika bwana, wananchi hawana akili hawa, wananchi wanajifanya yani, na hasa kwa mfano ujitokeze uongee kama mimi ninavyoongea, sema hawa wanaojifanya wana akili sana hawa, hawa ni kuwatuliza mahali hawa. Sasa mimi niwaambie watu wa Mungu, watu wanaofanya ukatili ni wengi sana, wengi sana. Wanaofanya mambo ya hovyo ni wengi sana. Ametokeza sasa huyu mbunge huyu, alichokifanya, kafanya kitu kibaya sana. Na wanaochafua chama ni wengi, sio huyo tu, wengi. Rudini jamani, pembweni. Leo kajitokeza huyo mmoja, mtashabikia sana huyu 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 huyu, lakini wengi huko kwenu, tena kuanzia ngazi za juu sana mpaka za chini sana, ni wengi wanaofanya ukatili wa namna hiyo. Mungepembua, mbona asingebaki hata mmoja? Ungebaki wachache mno ambao wana roho ya utu. Ni viongozi lakini wana roho ya utu. Lakini wengi wakishapata madaraka wanatumia vibaya sana hiyo madaraka walionayo. Ni wakati wa kujipembua na kujichunguza. Kama tu wao wenyewe hawataamua kuacha ubaya, basi tunazidi kumwomba Mungu azidi kufunua ubaya wa watu wote wanaofanya ubaya, uwarudie wao wenyewe. Kwa mfano mimi, damu ya mwanangu hata nikiuawa mimi, hata akiuawa mume wangu, bado inalia. Yaani bado itapiga kelele sana, kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo ambaye hana hatia. Na Mbarikiwa badala ya kuongea naye kwamba bwana, ni kweli kilifanyika hiki na hiki, zaidi ya yote anafungwa ili kumtuliza zaidi. Jamani, na mawazo walionayo zaidi ni kunichukua mimi na kunifunga, na mimi sina faida yoyote kwa namna yoyote, kwa sababu hapa nilipo ni mgonjwa, siwezi kufanya chochote. Na wengi mtasema usikiri udhaifu mama. Hapana, usikiri udhaifu, sio kwamba nakiri ni dhaifu, lakini katika Mungu ni imara sana sana. Lakini kwa mwili wangu huu, alisema Ayubu, umeharibiwa sana sana, lakini katika Mungu ni imara mno. Mimi niwaambie kwamba ikiwa tu hawataweza kujitokeza watu wanaotenda ubaya, ukatili kwa watu, basi Mungu atazidi kufunua, angalau nao wapitiepo kipigo kidogo tu, kidogo tu. Wakishapitia angalau hata watu wa Mungu, watu wa haki watafurahi sana kwamba Mungu umelipa kisasi juu ya hao watu. Ingaje Mungu hataki kuua, anataka tu wapitie kipigo ili waache ule ukatili wanaomfanyia mtu mwingine. Unajua raha sana kumfanyia mtu mwingine kibaya, raha sana. Lakini wewe ukishafanyiwa kibaya, wewe unajuta, unatoka hadi jasho.